Wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko parokia ya Minziro. Wazo letu, unapokuwa na mashaka zidisha imani. Unapokuwa na mashaka zidisha imani. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 mstari wa 28. Tomasa akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Mwitaliano Sara Simonetta alimwambia Papa Benedict wa 16 hivi: namwamini Mungu ambaye amegusa moyo wangu, lakini najihisi siko salama. Kuna maswali off, najihisi kuwa mpweke. Nataka nihisi ukaribu wa Mungu, utakatifu katika ukimya huu. Mungu yuko wapi? Mwisho wa kunukuu. Juu ya maswali kama ya Sara Simonetta, Papa Benedict wa 16 alisema, sote ingawa tunaamini tunakumbana na ukimya wa Mungu. Zaidi ya hayo, Papa alieleza kuwa kwa upande mmoja hatuna budi kuvumilia ukimya wa Mungu ili tuweze kuelewa ndugu zetu wasiomfahamu Mungu. Kwa upande mwingine tunaweza kusema kwa sauti kubwa, sema, jionyeshe. Papa alisisitiza kuwa tunaweza kumwona Mungu katika uzuri wa vitu alivyoviumba. Baada ya kifo cha Yesu msalabani, Mtakatifu Thomas alikumbana na hali inayoitwa usiku wa kiza wa roho. Ni pale mtu anaposhindwa kuhisi uwepo wa Mungu karibu naye. Mtakatifu Thomas ama Tomaso alikuwa na mashaka alipoambiwa kuwa Bwana Yesu Kristo amefufuka. Shaka ni hali ya kujawa na wasiwasi na kukosa uhakika wa jambo. Mtakatifu Thomas ama Tomaso alikuwa na machugachuga, yaani hali ya moyo inayomfanya mtu asitulie mahali pamoja. Hakuwa na mitume Yesu alipowatokea mitume. Mtakatifu Tomaso alitenganisha mambo ambayo ni mapacha, umungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na ubinadamu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kufanya utafiti kwa kutia kidole sehemu za misumari na kutia mkono wake katika ubavu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliunganisha mambo ambayo ni mapacha kwa kusema Bwana wangu na Mungu wangu. Alikiri umungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na ubinadamu wake ambayo ni mapacha. Alizidisha imani. Kutokuamini kwa Tomaso kumeleta faida zaidi kwenye imani yetu kuliko imani ya wafuasi wengine. Anavyomshika Kristo na kusadikishwa, kila mashaka yanaondolewa na imani yetu inaimarishwa. Hivyo mfuasi aliyekuwa akitia mashaka aligusa madonda ya Yesu na kugeuka kuwa shahidi wa ukweli wa ufufuko. Ndugu msikilizaji, Mtakatifu Tomaso alikuwa na mashaka juu ya nini? Namna gani Mtakatifu Tomaso alizidisha imani? Majibu ya Papa Benedict wa 16 kwa swali la Sara Simonetta yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, tunaamini, saidia kutoamini kwetu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa unapokuwa na mashaka zidisha imani. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.